Mtazamaji wa Manara Online TV, karibu katika makala maalum inayoangazia sekta ya utalii. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni Winley Beneza. Karibu katika makala haya. Katika safari hii tunaangazia shughuli za kampuni ya utalii ya Altezza Travel, namna ilivyobeba matumaini ya uchumi wa pagazi 3,000. Katika paa la mlima Kilimanjaro, mahali panapotanda upepo wa matumaini na harufu ya ndoto zilizobebwa na mizigo ya wageni, kinachoanza ni simulizi mujarabu ya namna kampuni ya utalii ya Altezza Travel ambayo si tu inafanya shughuli zake za kupanda mlima au kuona wanyamapori hifadhini na kwenye vivutio vingine vya utalii. Jina Altezza hutawala vinywani mwa watalii kama daraja linalounganisha malengo ya kitalii na maisha ya watu wa kawaida, wapagazi, waongoza watalii na wanajamii wanaoitumikia ardhi yao kwa bidii isiyoelezeka. Makala hii inasimulia kwa undani jinsi kampuni ya utalii ya Altezza Travel ilivyogeuka mwangaza wa matumaini kwa maelfu ya wapagazi na waongoza utalii, na jinsi inavyotumia mapato yake si tu kwa faida bali kwa maendeleo ya jamii nzima ya Watanzania. Dickson Muganda ambaye ni meneja wa utalii wa kampuni ya Altezza Travel anasema wamekuwa katika biashara hiyo kwa miaka 12 na wanaona maendeleo, kwamba kuna mabadiliko makubwa katika sekta ya utalii yakishabihi malengo yao ya kutoa huduma bora za utalii. Muganda katika makala haya anasema wanayo miradi ya kijamii ambayo inajielekeza katika uhifadhi wa mazingira kama kuotesha miti kwenye mashamba makubwa na kuzunguka hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Kana kwamba haitoshi, anaeleza waziwazi kuwa wanafanya hayo kwa ushahidi usomithilika katika eneo la chemichemi ya maji moto ya Chemka na upande wa kaskazini mwa Mlima Kilimanjaro ili kulinda maeneo oevu, ikolojia, utajiri na rasilimali za asili za Tanzania. Muganda anasema, naomba kunukuu, lakini pia tumeanza utafiti kwa ajili ya kutunza flora and fauna, yaani wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka zinakuwa zinatunzwa. Kwa hiyo tuna MOU, yani hati makubaliano na taasisi ambayo inasimamiwa na serikali kwa maana ya TAWIRI, taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania. Tunafanya nao miradi ya utafiti ambayo ni juu ya viumbe waliopo katika hifadhi na baadhi ya mimea. Lengo letu ni kuendelea kutunza vyanzo vya asili na tunaweza kuvitunza kwa kupitia tafiti. Muganda anaenda mbali zaidi akieleza kwamba kwa upande wa wanyamapori wanaosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, wanaangalia wanyama wanaokuwa wamepata ajali kwa kuchoma mkuki na jamii ya wafugaji wa Kimaasai. Naomba kunukuu, sisi ndio ambao tunaitunza Tabora Zoo na wale wanyama wote wanaopelekwa pale tunawahudumia kwa 100%. Wako simba, wako chui, tunawapelekea chakula.
Kampuni hii imeanzishwa miaka 12 iliyopita ikiwa inajishughulisha na shughuli za utalii. Sisi ni tour operator, tuko located Kilimanjaro, Moshi, na tunafanya biashara ya mlima Kilimanjaro na pamoja mbuga, na tuna baadhi ya hoteli. Kampuni hii ni kampuni ambayo ina malengo ya kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaoingia nchini Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba tunashiriki katika jamii. Hivyo basi tumejitahidi sana kuangalia dhima ya Altezza ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ajira, lakini pia tunafanya compliance ya kodi za serikali na duties mbalimbali ambazo zinakuwa zinaelekezwa na halmashauri kwa ajili ya kumfikia Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza chain kati ya utalii, lakini pia kuhakikisha tunahudumia jamii yetu. Na kwa dhima hiyo, ili kutoa huduma bora, pia tumejitahidi sana kuajiri watu wengi. Tuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 upande wa mlima, na tuna guides ambao wanaongoza watalii mlimani zaidi ya 150. Tuna wafanyakazi permanent ambao wako ofisini hapa 260, na tunamshukuru Mungu kwamba mwaka uliopita tuliibuka mlipa kodi bora mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tumekuwa best tour operator mwaka 2024, na mwaka 2025 pia tumeshinda tuzo hiyo kama best tour operator nchini Tanzania, tuzo zilizotolewa na World Travel Awards. Ni mafanikio makubwa kwetu sisi na ndiyo malengo yetu. Tunalenga zaidi katika utoaji wa huduma, lakini pia sisi ni UN certified members Lakini pia ni B Incorporation member. Kwa hiyo tunajitahidi sana katika balance kati ya utalii na uhifadhi. Na katika jitihada hizo tunashirikiana na taasisi za serikali ikiwepo TAWA, TAWIRI na TANAPA katika miradi mbalimbali ya utunzaji wa mazingira lakini pamoja na utalii. Kwa hiyo sisi lengo kubwa ni kubalance kati ya utalii na uhifadhi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii kama nilivyotangulia kusema. Kwa upande wa TAWIRI tuna MOU nao, tunafanya utafiti wa viumbe hai kwa maana ya flora na fauna sehemu mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna consistency katika utalii. Lakini pia kwa upande wa TAWA tunahudumia baadhi ya wanyama ambao wanakuwa tunasema wanahitaji second chance ya maisha. Mfano labda tembo kachomwa mkuki na Masai, labda mama yake labda tembo kazaliwa leo, mama kachomwa mkuki, tunahudumia kama kumnywesha maziwa na nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna sustainability ya wanyama na viumbe vingine, viumbe hai. Kwa hiyo tunafanya hivyo na location yetu iko Tabora Zoo pale. Tuna wanyama ambao tunawahudumia kuanzia wafanyakazi wa pale, kuwalisha baadhi ya kama simba, chui. Tunahakikisha kwamba afya zao zote, matibabu tunakuwa tunayagharamia sisi. Lakini upande wa jamii tuna MOU na Wizara ya Elimu ambako tumesaini mkataba wa kusaidia shule nchini Tanzania na watoto yatima. Kwa hiyo wako watoto wengi yatima ambao wako registered hapo tunawasaidia. Na hatuna biasness. Anayesoma serikalini atalipiwa upande wa serikalini na anayeleko shule za private atalipiwa private. Na wengine wako hata nje ya nchi. Na the same applies kwamba kwa upande wa guides na tuna program ya kuwapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kujiendeleza. Mara nyingi wanakwenda Nepal, wameenda kwa ajili ya technical climb na wamerudi na wameonyesha mafanikio makubwa. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la Altezza. Lakini pia hata unaoanza kama porters hapa, unaanza kama porters, muda unapokuwa unakwenda tunakupeleka Mweka, unasoma, hatimaye unakuja kuwa guide, kwa sababu ni kama chain. Porters wengi malengo yao makubwa ni kuwa maguide. Kwa hiyo tunafanya hivyo purpose kabisa kuhakikisha kwamba wana meet ndoto zao.
Mtu ambaye ana income, yani kipato cha shilingi milioni 1 kwa mwezi na ina kodi, sijui kama unaweza kumhesabu kama maskini. Naomba kumnukuu. Tuna porters wengi ambao wamehitimu vyuo vikuu na wengine wana masters, yani shahada ya uzamili. Mtu alitoka kutafuta ni tofauti na mtu aliyekaa nyumbani. Zaidi aliongeza, huwezi kuibuka tu kuwa guide, yani mwongoza watalii, wakati hujawahi ku experience maisha ya porters.
Kwa sisi hapo wako porters wengi ambao wamemaliza vyuo vikuu katika kada tofauti tofauti, na ni kipindi ambacho labda mtu anasubiri kupata ajira ya profession yake, anaona asikae nyumbani, anapanda mlima, anapata maslahi yake mazuri, analipwa na inakuwa ni nzuri zaidi kuliko mtu kukaa nyumbani na kusubiri siku ya ajira yake.
Kwa upande wa porters, yani wapagazi, kuhusu maslahi ya mishahara, Muganda anaeleza kwamba kampuni ya Altezza Travel inawalipa moja kwa moja kupitia benki kutokana na tangazo la serikali, yani GN. Anasema kampuni hiyo ya utalii inafuata viwango vya malipo vya serikali. Chukulia mfano kama mtu anatakiwa kupanda mlima mara 20, mara $10 ni pesa nzuri ambayo anaweza ikamkimu.
Sisi hapa tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafuata tangazo la serikali. Serikali ilielekeza kwamba porters wote walipwe benki na iko kiwango ambacho kiko regulated na serikali. Kwa hiyo tunajitahidi sana kukifuata kile kiwango. Of course tunalipa kile kiwango ambacho serikali imeelekeza ili kuhakikisha kwamba porters wanakuwa na mazingira mazuri. Tunaheshimu sana mazingira ya watumishi kwa maana ya porters, kwa sababu muda wote wanakuwa kwa field kufanya kazi ya kuwaongoza wageni na kuwasaidia wageni. Kwa hiyo ni package muhimu sana ya kuzingatia unapokuwa unataka kutoa huduma bora, kwa sababu wao ndio wanao service, wanakuwa on spot, wako ground kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ambayo nyinyi sisi kama ofisi tunakuwa tumewaelekeza. Ile miongozo yetu yote wao sasa ndio wanaenda kuitekeleza. Kwa maana kwa mfano tukisema labda tukiwa labda wageni wale saa 12, porters lazima wahakikishe kwamba maji yamefika kempu, chakula kimefika on time, mahema yako on time, wageni wamelala. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya utoaji wa huduma katika sekta ya utalii.
Kunapokuwa na low season huwa tunaleta walimu wanawafundisha na wako ambao tumewapeleka nje ya nchi kusoma. Tuna porters zaidi ya 3,000 wanafanya kazi.
Miaka michache iliyopita tulikuwa tunasubiri low season kwa ajili ya kufanya Training kwa ajili ya guides na porters, lakini currently tunafanya mara kwa mara. Hata sasa hivi wako watu ambao wanajifunza masuala ya first aid, na tumekuwa na programu hiyo angalau kila baada ya muda mchache kunakuwa kuna wataalamu kwa ajili ya kujifunza na kuinua uwezo wao. Na kwa sababu tayari wako wengi, hatusubiri low season, kwa sababu kusubiri low season pia wanaweza wasipate nafasi ya kuweza kusoma wote kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hizi ni program endelevu. Katika shift zao za kazi, ukipumzika unapata mafunzo kwa ajili ya kuboresha huduma yetu sisi, lakini pia ufanisi wao, kwa sababu kama tunavyojua sisi binadamu wote tunaishi kwa kujifunza. Kwa hiyo kadri mtu anapojifunza anapata introduction ya ujuzi, anaendelea kufanya vizuri zaidi.
Pasi na shaka dunia imeshuhudia, Watanzania wamesikia kwamba kampuni ya utalii ya Altezza Travel imeibuka kidedea kwa kutangazwa kwa mara ya pili mfululizo kuwa kampuni bora ya utalii Tanzania. Altezza Travel imeshinda tuzo ya utalii duniani ya World Travel Awards 2025.